Nikusalimu rafiki yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala popote pale unaponitazama na kunisikiliza na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Amerika. Ninaitwa Mwinjilisti Pascal Cassian, nipo katika nchi ya Tanzania. Nikushukuru wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kwa njia ya mtandao wa kijamii na ambaye unachukua linki na kushare marafiki zako na kuwajuza juu ya chaneli hii ambayo inaleta ukombozi katika familia na moyo wa mtu mmoja mmoja. Huwezi kujua ni nani ambaye utamwokoa. Kwa hiyo napenda kutaarifu kwanza, wakati unaendelea kwenda kusikiliza somo hili tena katika siku ya leo, usimalize kusikiliza somo hili halafu kabaki na linki, yaani ukafunga simu yako, ukafunga kompyuta yako, ukaendelea na kazi zingine. Chukua linki hii, share kwa mtu mwingine. Hii ni habari njema kwa ajili ya ufalme ambao unakuja, ni hususan kwa kila mmoja. Na Biblia inasema ni vizuri zaidi tuzipaze sauti. Kwa ukifanya hivyo kwa kushare linki, utakuwa unapaza sauti, utakuwa miongoni mwa watu ambao wanaitangaza Injili. Maanake kila mmoja na namna jinsi ya kuifikisha Injili na kila mmoja na namna ambavyo Mungu anakutana naye. Uweze kujua kwamba katika klipu hii utakaposhare kwa marafiki zako, Mungu atakutana na marafiki, Mungu atakutana na rafiki yako kwa namna ambayo usijua, akabadilika kupitia klipu hii. Kwa hiyo katika siku ya leo, rafiki yangu, nina somo ambalo kidogo linaleta uamsho wa roho liweze kusaidia na kukuonyesha muda gani ambao tumebakiza na kuna nini kinaendelea katika ulimwengu wa leo. Basi ninapenda nizungumze kifupi kwa sababu hatuna muda mwingi sana wa kuendelea kuangalia, lakini natamani niwe naenda nazungumza kifupi, lakini utakuwa umeelewa vizuri. Kwa natamani tuende moja kwa moja katika maandiko matakatifu. Nimezungumza sana juu ya kwamba kila kitu ambacho nitakuwa nakizungumza kinatoka katika neno, sio propaganda, na tafsiri mwenyewe kupitia maandiko matakatifu. Mungu akubariki sana rafiki yangu. Mahali ambapo ulipo unaponitazama, mama yangu, kaka yangu, baba, ninaomba tu ufunike macho yako tupate kuomba, maana muda huu ni muda muhimu sana. Tuombe. Ninakushukuru Mungu kwa majira haya ambayo mtazamaji wangu huyu ambaye unahitaji umfungue, unahitaji umpe maarifa ya kuona, unahitaji apate kuona mambo ya tofauti, mambo ya upeo wa neno lako. Ninaomba ukapate kumsaidia. Ninaamini Yesu umesikia, utakuwa pamoja nasi, utaondoa fikra za kibinadamu, utaruhusu masikio ya rohoni yapate kusikia. Ninaamini Yesu umesikia hivyo na utafanya hivyo, maana wewe ni mwaminifu kwa ajili ya watoto wako wanahitaji wapone, katika jina la Yesu Kristo, amen. Rafiki yangu, katika siku ya leo ni siku ambayo ni ya pekee sana, ambayo natamani tujifunze neno moja ambalo litaamsha roho yako, imani yako kwa ajili ya ufalme wa mbinguni unaokuja. Leo nimetaka nizungumzie habari ya nyakati ambapo kuna ukimya, kuna ukimya. Ulimwengu huu unaonyesha kana kwamba hivi uko kimya, kwamba mbinguni na duniani hakuna kitu kinachoendelea. Na ndio maana watu wengi unakuta wanajiuliza, hivi ni kweli Yesu atarudi kweli? Mbona hakueleweki? Lakini nataka nikwambie kwamba ukimya huu unaouona, kuna jambo linaendelea. Ukisoma vizuri maandiko matakatifu, katika ukimya huu kuna kitu kinaendelea katika dunia na kule mbinguni. Kule mbinguni kuna jambo moja linaendelea. Jambo linaloendelea ni mwisho wa rehema. Maanake Yesu Kristo wakati ametoka duniani hapa, alipopaa alienda kuingia sehemu moja inaitwa chumba kitakatifu cha maombezi, patakatifu patakatifu, ambapo alienda kuingia na hajawahi kutoka katika kile chumba toka aingie. Nataka nikwambie, yuko amepiga magoti anakuombea wewe, yuko amepiga magoti anakuombea kijana, yuko amepiga magoti anakuombea binti. Usifie katika dhambi, usife katika mateso, usife katika shida, usife katika rifara. Anatamani hata kama unaenda kufa, anatamani ufe katika mikono yake. Anatamani unapoenda kumaliza maisha yako duniani usimalize ukawa upande wa shetani. Anatamani damu yake aliyoimwaga katika msalaba asimwage bure, maana anajisikia uchungu anapokuona bado unaendelea, bado unamkataa, bado unamsaliti, Bado anajisikia vibaya. Na ngoja nikwambie, kazi ambayo anayoifanya kule mbinguni sasa hivi ni kazi ya kukuombea, ni kazi ya kukupatanisha na Baba, ni kazi ya kukupatanisha na Mungu Baba. Kazi ambayo iliyompeleka kule mbinguni ni kazi moja tu ya kuhakikisha kwamba unasamehewa dhambi zako na unapewa neema tena ya kuendelea kujitafakari. Sikiliza rafiki yangu, kwa muda ambao ulio nao ni muda wa kujitafakari. Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo kazi ya Yesu Kristo kule mbinguni. Nifikiri nikwambie, hii nafsi, kuna unapotamka Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, unatamka habari ya Mungu. Maana ukitaja Mungu umetamka Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ni nafsi tatu zinazotenda kazi. Lakini katika nafsi moja ambayo ilikuwa inatenda kazi mwanzo, hii nafsi inaitwa Mungu Baba. Sasa Mungu Baba huwa hana masiara. Hii nafsi haina mchezo na dhambi, haina mchezo na dhambi. Ndiyo iliyosimama katika kipindi cha kale. Kipindi cha Agano la Kale ni kipindi ambacho kilikuwa hakina huruma. Ndio maana ukisoma katika safari ya wana wa Israeli katika jangwa, wakati wanaahidiwa kwenda kupewa maziwa na asali katika ule mji ambao waliahidiwa, katika barabara wakati wanaelekea jangwani pale, maandiko matakatifu yanasema kwamba walimnung'unikia Musa katika ile safari. Katika manung'uniko, Mungu hapendi manung'uniko. Mungu aliwaadhibu wale watu ambao waliomnung'unikia Musa na kuifanya safari ya kuwapeleka katika mji wa ahadi iwe ngumu. Mungu aliwaadhibu. Na ilifika wakati fulani wakamwambia Musa, sisi umetuonaje? Umetuona sisi kama watoto wadogo. Mbona unazungumza na Mungu wewe mwenyewe tu? Wewe kama nani? Basi tupe nafasi na sisi huyo Mungu tuzungumze naye, kwa sababu Mungu ni mtakatifu na Mungu anasogelewa na watakatifu. Wana wa Israeli hawakuwa na kiwango cha kumjua Mungu katika utisho wake. Kwa hiyo walitamani, walimchukulia Mungu kama kiumbe cha kawaida. Kwa hiyo ndio maana wakapaza sauti zao wakasema kwamba tupatie na sisi nafasi ya kuweza tuzungumze na Mungu wako. Musa akaenda kuongea na Mungu, akamwambia wana wa Israeli wananisumbua, wanataka waongee na wewe, wamechoka nilete taarifa kwao, kwa hiyo natamani uongee nao. Mungu akasema okay, hawa watu wananichezea mimi. Okay, acha nijaribu kuzungumza nao. Waambie basi wajiandae. Waambie wajiandae, maana ukitaka kumsogelea Mungu jiandae. Unajiandaje? Uwe mtakatifu, uwe msafi katika roho yako, uwe msafi vizuri, maana Mungu anatisha, Mungu ana utisho. Pamoja na kwamba ana upendo, lakini Mungu ni Mungu. Basi kilichotokea, aliweza kutelemka, na wakati anatelemka kunatokea kisulisuli, upepo, mtikisiko mkubwa. Wakati tu ile hali tu kabla hajatelemka, wana wa Israeli waliweza kukimbia, wengine walikimbia, na kuna wakati walitenda dhambi. Nataka nikwambie kwamba rafiki yangu kwamba Mungu aliweza kufunua ardhi. Walipokuwa wanatenda dhambi, wanamkosea Mungu, aliweza kufunua ardhi. Alipoifunua ardhi, na ndicho kilichotokea kwamba walikuwa wanauawa. Kwa hiyo ile nafsi ilikuwa ikitenda kazi, nafsi ya Mungu Baba ilikuwa haina huruma kabisa, ilikuwa haina kabisa mchezo. Ukitenda dhambi ulikuwa unaambiwa usifike nayo jioni. Maana yake lazima ufanye jitihada za kuchukua ndama au mbuzi au njiwa ama mnyama yoyote wa kwenda kuteketeza, ujisafishe katika dhambi. Sio kama leo hii nafsi inayosimama ya Mungu Baba, Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo, ndio Yesu aliyeleta ukombozi, aliyeleta rehema. Ni nafsi ambayo yenye upole, ni nafsi ambayo yenye huruma, ni nafsi ambayo yenye rehema, ambayo sasa kazi yake sasa hivi katika dunia leo ilitoka hapa duniani, ambaye ndio Yesu Kristo alikuja kuzaliwa katika mwili wa kibinadamu, akatoka akaenda kule mbinguni. Alipofika kule mbinguni, kazi iliyopo ni kutuliza hasira ya Mungu Baba. Hasira ya Mungu Baba haivumiliagi maovu, haikuvumilia maovu katika kipindi cha Agano la Kale, haikuvumilia maovu. Na ndio maana ukisoma katika Mwanzo anasema Roho ya Bwana Mungu akasema, sitashindana na mwanadamu niliyemfanya kwa mkono wangu mwenyewe, nitamwangamiza na kumtupilia mbali. Iliyokuwa ikinena ni nafsi ya Mungu Baba ambaye iliangamiza kwa gharika, Iliyochoma moto kwenye Sodoma ndiyo nafsi ya Mungu Baba iliyotenda kazi. Baada ya Yesu Kristo kuja akazaliwa, ni nafsi ya pekee sana ambayo inakutetea wewe leo, inakutetea rafiki yangu, kabla ya hukumu haijafika. Hii nafsi imekaa kule mbinguni toka imetoka hapa katika dunia hii, imetoka kwa mateso. Alipigwa kwa ajili yako, alipigwa kwa ajili yako mama yangu, kijana, dada, binti, na bado unaendelea kumkataa. Lakini alipofika mbinguni, pamoja na kupigwa na bado unamkataa, lakini yuko mbinguni anakuombea. Maandiko matakatifu yanasema kwamba inafikia stage anaenda kwa Mungu Baba, anamwambia, ninajua maisha, muda wa kuishi kwa rafiki yangu huyu ambaye nimemkomboa, mwanangu niliyemfia, kwa jinsi ambavyo nilivyopigwa. Anamsogelea Mungu Baba, anambembeleza, anamtuliza ya kwamba umwache huyu mtu asije kufia dhambini. Na tazama mikono yangu Baba, hii mikono yangu cheki nilivyotobolewa. Maana yake huyu kama tutamwacha, kama ni kweli kabisa najua muda wake wa kuishi duniani uliompangia umefika, lakini bado yuko katika dhambi. Hebu naomba mpatie neema tena ya kuishi, mpatie muda, hata wiki mbili, hata mwezi mmoja, hata masaa machache, mpatie. Baada mpatie mkutano fulani utakapokuja, tusababishe mkutano fulani, tusababishe klipu fulani, tusababishe video fulani ya mchungaji fulani, ya mwinjilisti fulani, itakapokuwa inaonekana kwenye uso wake, itakavyokuwa ikizungumzwa kwenye TV yake, kwenye simu yake, akifuatilia, huenda akageuka, akajitakasa, akabadilika, akaona mabadiliko makubwa. Kwa hiyo hii ni nafsi inakwenda kwa Mungu Baba, inamweleza Mungu Baba kwamba asiruhusu upotee duniani ukiwa na dhambi, asiruhusu ufe duniani ukiwa na dhambi. Anaomba rehema hata kama umri wako unakuwa umefika mwisho wa kuishi katika dunia hii, kwa sababu kila mmoja amepangiwa muda wake wa kuishi. Ukifika umefika. Lakini hii nafsi yenye rehema ambaye iko mbinguni inatuombea, inashughulika kwa ajili yako. Muda wako wa kuishi umeshaisha. Huenda muda wako ulitakiwa ufikie mwaka jana, usifike mwaka huu 2021. Huenda maisha yako yalipaswa kuto kufika huu mwezi tuliofika, mwezi wa 10. Huenda tu ilikuwa haiwezekani kufika, hautafika katika labda wiki ijayo. Tayari Kristo amewahi pale kabla ya wiki ijayo, kwamba muda wako ndio unaisha. Kristo ameshafika pale kwa Mungu Baba, anajua muda wako wa kuishi umeshafika, lakini bado unatamani kufia katika dhambi, hujampokea Yesu Kristo. Anachokifanya sasa, anamwambia mpatie rehema tena, mpatie muda tena, mpatie, msogezee, mpe hata miezi miwili, mpe hata mwaka mmoja, ili huenda atageuka, huenda atabadilika. Maana yote ambayo nimeyazungumza yametokea. Kinachofanyika, unapewa muda wa kuishi tena. Huenda umepewa ofa ya kuishi, na ndio maana katika klipu hii natamani nikwambie ya kwamba ulimwengu unaenda kufumaniwa, unaenda kufungwa, unaenda kuangamizwa, na utaangamizwa kwa haki, na Mungu hatokuangamiza wewe pasipokuwa na taarifa. Haya, rafiki yangu, umenisikia sana. Kinachoendelea ndio hicho kule mbinguni, japo kuwa tunaona duniani kuna ukimya sana, lakini ukimya unaouona rafiki yangu sio bure, kuna jambo linaendelea. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Katika Mathayo 24 na ule mstari wa 14 inasema kwamba tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Sikiliza nikwambie, anasema tena na tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa duniani kote ili ifanyike kwa ushuhuda kwa kila mtu. Habari njema ni nini? Ni injili inayokomboa nafsi yako, sio injili ya mafuta ya upako, sio injili ya vitambaa, sio injili ya kwenda Marekani, sio injili ya kuoshwa nyota yako, sio injili ya kwenda ya mafanikio, sio injili ya kupandishwa cheo. Ni injili ambayo inazungumzwa hapa, injili ya kuwatoa watu kwenye dhambi, injili ya kuwatakasa watu, injili ya kuwafanya watu wajitafakari, injili ya kuwafanya watu watambue ni majira gani wanayoishi. Hiyo ndiyo injili ambayo Biblia inasema, na tena habari njema ya ufalme Itahubiriwa duniani kote, ifanyike kuwa ushuhuda kwa mataifa, na tena ndiyo mwisho utakapofika. Mwisho hautafika kabla hujapata ujumbe huu. Mwisho usingefika kabla hujasikia injili hii. Mwisho usingeweza kufika, lakini mwisho utafika. Ndio maana utafika mwisho kwa sababu umeshasikia injili hii. Kwa hiyo unapoenda kumaliza somo hili, chukua hatua la kujipeleleza nafsi yako ya kwamba Yesu akirudi leo utakuwa salama, utakaa katika upande wake katika matendo yale ambayo unayapitia. Huenda kuna mahala fulani unajikwaa, unajaribu kufanya hivi, lakini bado unarudi pale pale katika kumkosea Mungu wako. Ipo rehema jioni ya leo, ipo rehema mchana wa leo, ipo rehema asubuhi ya leo, ipo rehema leo kwamba Yesu anakuombea uwe mshindi katika dhambi. Mwamini yeye. Anasema anajua udhaifu wako, anajua mapito yako, anajua uwezo wako wa kumpiga shetani ni mdogo, lakini anasema yeyote ukiweka imani kwake, ukimtumainia yeye, atakupa ushindi. Na wakati parapanda itakapolia, utakuwa umetakasika. Utakapo parapanda inalia, utakuwa msafi. Rafiki yangu nisikilize nikwambie, katika wakati huu tulionao, ndio maana unaona injili inaendelea, unasikia mabarabarani, unasikia mikutano inapita, lakini unapuuza. Kuna watu wanapuuza na wanajiuliza, Bwana, dunia ni tamu. Na ni kweli dunia inaonyesha ni tamu. Kila siku kunapokucha kuna watu na wasikia wanasema watu tusingekuwa tunakufa Bwana. Watu wanasema Bwana tuishi milele, tuponde raha. Dunia ni tamu. Ni kweli dunia ni tamu rafiki yangu. Shetani amekabidhiwa kwa ajili ya kuwafanya watu wajisikie hivyo walivyo, na yeye anajua wakati wake ni mchache sana wa kuishi duniani. Kwa hiyo anazoa, anatafuta mbinu za kila namna aweze kukusanya maelfu duniani waweze kwenda motoni. Rafiki yangu, mahala ulipo, usikubali kujikuta uko motoni. Yesu yuko anakuombea, na maombi anayokuombea kuna saa itafika itakoma, atasema sasa basi. Sasa sikiliza nikwambie, habari njema imesikika katika simu yako. Habari njema imefika ukiwa Marekani. Habari njema ya ufalme imefika ikiwa Uholanzi. Habari imefika ukiwa Ulaya. Habari imefika ukiwa South Africa. Habari imefika uko Australia. Habari imefika uko Tanzania. Habari imefika uko Malawi. Habari imefika uko Congo, Kenya, Rwanda. Habari imefika, habari njema ya kwamba Yesu anakuombea. Yesu anakuombea ushinde dhambi. Kinachoendelea kule mbinguni, Yesu anakuombea. Amepiga magoti. Ukimya huu unaouona, watu wanatenda dhambi, lakini yeye hafanyi jambo lolote. Hakuna action inayoonekana. Lakini katika action hii, katika ukimya huu, katika uendelevu wa maasi yanayoendelea duniani hapa, na dalili zote zinazoonyesha ukamilifu wa watu wanavyotenda, wamemwacha Mungu, makanisa yamepoteza mwelekeo, ukimya na machafuko yote unayoona ndani ya kanisa, ukimya huu sio bure. Hata shetani anajua, na shetani yeye mwenyewe anajua ukimya huu anautumia vizuri. Sikiliza nikwambie, anajua. Biblia inasema katika Ufunuo 12 pale chini na kuendelea, inasema kwamba shetani anajua wakati wake ni mchache tu wa kuishi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo anafanya kazi kwa kujua muda wake ni mchache tu. Kwa hiyo anaingiza vitu mbalimbali hata katika makanisa, na ndio maana makanisa yamechanganyikiwa, yana wokovu ambao sio wokovu wa kweli, wokovu bandia, ambapo watu wengi wanaenda kumiminika katika ibada hizo za mashetani, ibada za mafuta ya upako, ibada za vitambaa, ibada za chumvi, ibada za sabuni za upako, ibada mbalimbali wanamiminika huko. Nini? Anafanya kazi kwa bidii akijua wakati wake umeshakwisha. Rafiki yangu, nataka nikwambie, usikubali kutekwa na adui. Kubali kujua kwamba ni wakati wa mapambano na yamekaribia ukingoni kabisa. Yesu anakuhitaji wewe. Yesu anakuhitaji akukomboe kabla mlango wa rehema haujafungwa. Mama yangu, unaponisikiliza hapo, kinachoendelea muda huu ndicho hicho, kwamba mbinguni wanakuombea. Shetani naye anafanya hapa duniani, anapambana kweli, anajua muda wake, anajitahidi. Ndio maana ngoja nikwambie, ameinua mitume, ameinua manabii, ameinua maaskofu, maaskofu kabisa. Tena ukikuta sasa hivi maaskofu ndio yani ni viongozi wakubwa wa dini wanaoheshimika, lakini wamepoteza injili ya kweli, na kwa sababu wengine tayari wameridhika na vyeo vya ulimwengu, wamepoteza kanisa. Asilimia kubwa la maaskofu, asilimia kubwa maaskofu wengi wamepoteza nguvu ya Kristo, hawakemei dhambi, wameacha kabisa ile imani hata ya wale wazee wa nyuma waliopita, wameacha kabisa, hawakemei tena dhambi, wanahubiri vitu vingine kabisa, vitu vingine na vitu vingi vinazidi kuingia humo. Hicho ndicho kinachoendelea. Shetani anachochea na yeye huku anajua muda wake, lakini mbinguni kule Yesu Kristo naye anatuombea, anatuombea, anakuombea rafiki yangu, kabla ya muda haujaisha. Lakini sikiliza nikwambie, ninapoenda kumaliza somo hili ya kwamba Na tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika dunia, itahubiriwa katika dunia, itahubiriwa katika dunia. Kuna mikutano imefanyika, kuna sauti nyingi umezisikia, kuna sauti mbalimbali umesikia, kuna sehemu zote umesikia, umesikia injili kila mahala, lakini imefikia hatua moyo wako umezidi kuwa mgumu. Watu wamejisahau katika dunia, watu wamemwacha Mungu, watumishi wamemwacha Mungu, waimbaji wamemwacha Mungu, wanaingia kutafuta hela. Nyimbo zao ni za pesa, nyimbo zao ni za masherehesho, nyimbo zao ni za kukutia moyo tu, nyimbo zao ni za kukuambia utatajirika, nyimbo zao hazikukumbushi majira ulionayo, zinakufanya uendelee kuipenda dunia, zinakufanya uendelee kufanya vitu fulani, unajisikia kuburudika katika dunia. Hawakufanyi nyimbo zao kugeuza moyo wako na kuiona dunia ina haifai tena. Lakini leo kuna nyimbo zinakufanya usisimke katika mwili, lakini hazikusisimui katika roho, hazikutengenezi katika nafsi, hazikupi uponyaji katika nafsi. Rafiki yangu, haya ni majira ambayo mbinguni na duniani nini kinaendelea? Hicho ndio kinaendelea mbinguni, kinaendelea chini duniani. Kuna shetani anaendeleza kazi zake chini kwa chini. Unapoona miziki mbalimbali, nitazungumzia siku moja ambavyo miziki ya kishetani iliyoitawala ndani ya kanisa. Sitagusa huko sasa hivi, lakini ndio mikakati ya shetani. Miziki ya kishetani imeingia ndani ya kanisa. Nitazungumza siku moja katika somo. Endelea kufuatilia na Mungu atakusaidia. Kwa hiyo rafiki yangu, nipende kutoa wito kwako, mahala pale ambapo ulipo, tengeneza maisha yako. Kinachoendelea na huu kimya, usishangae. Muda sio mrefu tutaisikia parapanda ikilia, mwana wa Adamu anakuja. Yesu anakuja tena mara ya pili. Yesu anakuja. Je, wewe utakuwa upande gani? Je, utakuwa upande wa shetani? Je, utakuwa upande wa Yesu Kristo ama upande wa shetani? Tafakari maisha yako. Yesu anakupenda. Ninaitwa Mwinjilisti Pascal Cassian. Mahala pale ulipo, Mungu akubariki. Unaweza ukachangia kwa sadaka yako yoyote ile kupitia namba ambazo utakaziona hapo ni 0688199370. Ibada na sadaka pia inahusu. Mungu akubariki kama umebarikiwa. Endelea kumtegemea Kristo. Ujue muda tulionao ni mchache sana. Ukimya unavyoona hivi, machafuko unayoyaona hivi, injili za uongo unazoziona hizi, ni muda ambao kuna kazi inaendelea mbinguni na duniani. Je, wewe inapoendelea hiyo kazi, umekaa katika njia iliyo sahihi? Maana Yesu anakuja katika majira yoyote yale. Na tena habari njema ya ufalme itahubiriwa duniani kote, fanyike kwa ushuhuda kwa mataifa, na ndiyo mwisho utakapofika. Mwisho utakapofika utakuwa upande gani? Asante sana.